Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni siku ya leo ni kitendo cha Juma Lokole kuzungumza mambo kadhaa ambayo kiukweli ni mazito.
If there is nothing there, feel adventure
Juma Lokole bwana akiwa kama moja kati ya wadau ambao ni wadau wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, ni kwamba pia vile vile
night away.
Juma anafahamika kama moja kati ya wambea hapa Bongo katika upande wa mitandao ya kijamii bwana, mtu ambaye waga anakujaga kuleta habari nyingi nyeti kuhusiana na ma celebrity ni Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bwana, hivi karibuni amejitokeza katika party siku ya jana na amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo amehojiwa baadhi ya vitu ambavyo ni very sensitive, vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuvifahamu kiundani, na Juma wala hajakwepesha, ameamua kutoboa kila kitu bayana. Bwana Juma Lokole bwana amelizungumzia sakata zima la moja kati ya vitu ambavyo vina trend kweli kweli hapa Bongo. Juma bwana amezungumza kuhusiana na issue ya Harmonize na Kajala. Kwanza, moja kati ya story ambazo zilimake headline.
Keeping focus on that.
Kama unakumbuka vizuri bwana, story ya Harmonize na Kajala bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kwa muda mrefu kidogo huko mtandaoni, na hususani tukio la Harmonize kumvisha pete Kajala ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli viliwafurahisha watu wengi sana.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. Feel adventure.
Ambapo kwa kifupi, kwanza kabisa Juma Lokole ameulizwa kwamba kwa nini hakuwepo katika siku ile ya Harmonize wakati anamvisha pete Kajala. Nakumbuka ilikuwa ni Zanzibar, na Juma Lokole ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Kajala. Umeona bwana, yani ni mshikaji wa Kajala wa muda mrefu. Sasa kitendo cha Kajala kuvishwa pete, Juma Lokole kutokuwepo, watu wengi sana wakawa wanajiuliza huko mtandaoni kwamba kwa nini Juma hakuattend katika shughuli hiyo ya kuvishwa pete kwa rafiki yake ambaye ni Kajala Masanja. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba yeye kwa upande wake Juma Lokole bwana ameeleza kwamba alikuwa na mambo yake mwenyewe binafsi, lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole bwana ameelezea situation nzima kwamba aliulizwa kwamba yeye kwa nini anakuwa kama vile haeleweki, kwa sababu kuna kipindi unakuta amtaki kabisa Harmonize, anamsema vibaya na hataki Harmonize arudiane na Kajala, lakini pia kuna moment tuliona yeye ndo mtu ambaye aliwakutanisha hawa wawili.
We got a long ride ahead. Need a
Kama unakumbuka kulikuwa kuna mechi fulani hivi ya wasanii mwanzoni mwa mwaka uliopita, mwishoni kidogo mwa mwaka uliopita, ambapo Juma Lokole alionekana akiwa amemkutanisha Harmonize na Kajala wakasalimiana. Ni kitu ambacho tulikiona na watu wengi sana wakawa very surprised kwamba bwana, imekuwaje Juma Lokole, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanampinga Harmonize kurudiana na Kajala, ameanza kuonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine anataka hawa wawili bwana warudiane, maana aliwakutanisha akawalazimisha washikane mikono wakakaa pamoja na vitu vingine kama hivyo.
Like you. I wanna see the world.
Kwa hiyo kwa upande wake yeye mwenyewe Juma Lokole bwana amedai kwamba watu bwana wasimtilie sana maanani kwa sababu hata yeye mwenyewe pia maisha yake hayaelewi. Kwa hiyo vitu ambavyo huaga anavifanya watu wasije wakavizingatia sana wakaviwekea maanani, huaga anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe pia sometime anashindwa kuvielewa. Lakini pia vile vile hapa kuna page zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Juma Lokole bwana alipoulizwa kwa nini hakufika kwenye hafla ya Harmonize na Kajala wakati wanavishana pete, jibu lake ni kwamba alidai kwamba alikuwa na mambo mengi, lakini pia vile vile maelezo yake ya mwisho bwana yana ukakasi. Je, anamaanisha nini kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala?
Focus on that. Maybe together we're feel
Lakini hii ni kutokana na kwamba majibu ya mwishoni kabisa ya Juma Lokole yalikuwa yanaonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine hapa mahusiano ya Kajala na Harmonize sio real. Kwa sababu yeye mwenyewe amedai kwamba tokea watoke kwenye kuvishana pete kwenye boti, je, wameonekana wakiwa pamoja? Ameuliza hivyo Juma Lokole, and then akauliza kwamba je, kuna mtu amemposti mwenzie? Alafu then baada ya hapo Juma akaondoka. Kwa hiyo maswali ambayo Juma ameyauliza ni kama vile majibu ambayo yanaonyesha kwamba huenda baada ya lile tukio la kuvishana pete hakuna kinachoendelea kati yao, aidha wameachana au ilikuwa ni mkataba walikubaliana wafanye hiyo kiki.
Lakini pia vile vile bwana, sambamba na hilo, jambo lingine ambalo watu wengi sana walikuwa walijui, ili nalo pia ni la ndani kabisa ambalo Juma Lokole ameamua kulizungumza. Juma bwana amemsiribia kweli kweli Rita ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Nadhani watu wengi sana watakuwa wanamfahamu huyu bidada, alikuwepo katika video ya Diamond inayoitwa My Baby, ambapo katika ile video bwana Rita alionekana kama video vixen katika ngoma hiyo.
Life.
Lakini baada ya video hiyo, baada ya kuonekana katika hiyo video huyu Miss Rita, ni kwamba tukamwona akiwa yuko na ukaribu wa hali ya juu na Diamond Platnumz, na mavideo yakavuja, na pia vile vile siri zikatobolewa kwamba alikuwa na ujauzito wake na mambo mengine kama hayo, na ikazua ugomvi mkubwa kati yake yeye na Zuchu. And then baada ya miezi kadhaa kupita, mwaka huu tena tumeona Rita ameliamsha tena lingine baada ya kuvujisha voice note ambazo alikuwa anawasiliana na mdogo wake Diamond Platnumz akiwa anambembeleza Rita waweze kurudiana na Diamond.
We are gonna run.
Lakini haikuishia hapo, Rita akamtoa maneno ya kashfa kwenda kwa Zuchu, lakini cha ajabu ni kwamba Zuchu amekaa kimya, hajamjibu chochote huyu bidada Rita. Lakini pia vile vile bwana, huku upande wa pili ni kwamba Rita amekuja kudondosha maneno mazito kweli kweli. Sorry, Juma Lokole amekuja kutoboa siri, anadai kwamba huyo Rita pia vile vile alishawahi kuwaga na mahusiano. Huyu Rita alikuwa ni shosti yake Fahyvanny ambaye ni girlfriend wa Rayvanny, and then akawa pia na urafiki ukaja ukaunganika mpaka kwa Nandy. Kwa hiyo kukawa kuna urafiki kati ya hawa watatu, yani Rita, Fahyvanny na Nandy. And then huyu Rita akaanza kuchati na Billnass mume wa Nandy. Baada ya hapo Nandy akakuta message za Rita kwenye simu ya Billnass. Hapo ndipo ikawa chanzo cha Nandy kugombana na Fahyma kwa sababu Rita ni rafiki wa Fahyma. Kwa hiyo akajua kwamba huenda kwamba Fahyma na Rita lao moja, na Nandy ameona kama vile Fahyma ni msaliti, amemleta Rita adate na Harmonize, adate na Billnass. Umeona bwana? Lakini baada ya hapo ni kwamba kilichokuja kutokea huko baadaye tena huyo huyo Rita naye akaja tena akaanza kuchati tena na Rayvanny, jambo ambalo likamkwaza Fahyma. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi hapo kati, na Rita bwana inasemekana kwamba alinusurika kusutwa na kibao kata ambacho alialikwa cha Nandy ilikuwa ni lengo la kumsuta Rita. Kwa mujibu wa Juma Lokole amezungumza mambo hayo mazito. Lakini pia cha ajabu zaidi ni kwamba Juma Lokole anasema kwamba huyo Rita, hao wanaume wote anaochatichati nao wanaume za watu, ni kwamba anaomba kodi. Umeona bwana, hilo ni jambo ambalo Juma Lokole amelizungumza. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa posti hapa wameandika kwamba bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole, mrembo Rita amewahi kuwa na mahusiano na Billnass wa Nandy na Nandy akafuma message zake akiwa anaomba kodi. Lakini pia vile vile amewahi kuwa na mahusiano na Rayvanny na ndiyo chanzo cha Fahyma na Rita kugombana.
We are
Mambo mazito kweli kweli hayo ameyazungumza Juma Lokole.
like you. I wanna see the world.
So at the end of the day bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.